Uwezo wa kiuchumi utakaojenga hapa chini utasema maneno hapa juu. Ukisema maneno hapa juu na uwezo wa kiuchumi hapa ni mdogo hapa, uwe na hakika kwamba watu watakuona kama kasuku, hata kuelewa. Kwa nini? Utaambiwa kwamba unazungumza mambo makubwa makubwa, lakini huna uwezo. Tunataka tujue kwamba ni mambo gani ya msingi tunatakiwa kuzingatia ili tuondokane na matatizo tulionayo katika jamii yetu ya Kitanzania, lakini sisi watu wa Tabora, ndugu zetu hawa tuliowataja hapa, Tulonge, USAID, wote wametamkwa huku ndani huku tumeona wanakuja hapa kuunga mkono jitihada za serikali ambazo tumekuwa nazo. Tumesema sisi tunataka kuwa na zahanati katika kila kijiji, tunataka kuwa na kituo cha afya katika kila kijiji, tunataka kuwa na hospitali katika kila wilaya. Na kazi hiyo inafanyika kwa bidii kubwa. Kwa hiyo wanapokuja leo hapa ndugu zetu hao wana build upon ambitions za kwetu sisi kama mkoa na kama taifa. Sisi kule nyuma watu wetu walikuwa hawana dawa, lakini watu wetu waliendelea kuishi, walijua kwamba ni aina gani za dawa wanaweza kunywa. Kule nakotoka sisi hapa kuna dawa mama anakupa inaitwa itongorio, chungu kweli, lakini tatizo la itongorio ni kwamba haina kipimo. Unaweza ukapewa chupa nzima, ukipitiliza twende, ukibaki bali. This is a serious forum. Na serious forum lazima tuangalie tunasema nini kwa utaratibu upi, tuweze kuelewana hapa. Jukwaa hili linapokuja hapa linataka kutrace, kuangalia. Ndiyo maana mpaka sasa hivi tunao waganga wa kienyeji ambao tunakubali, lakini ndani yake wanaingia watu wenye hizi zinaitwa ramli chonganishi zinaletwa humu ndani. Lazima tuweze kudemarcate ramli chonganishi huyu hatuhusu. Mwongozo wa mwaka 1972, don't forget, naangalia mambo in a historical perspective, iliainisha maadui wakubwa watatu: ujinga, umaskini na maradhi, ambayo ndio content ya mazungumzo ya leo. Tabora, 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 tuache tabia ya kukaa tunanungunika tu, kulalamika tu, kulalamika tu. Tujibu swali kwamba tunataka nini? Tunataka watu wetu wale chakula kizuri, tunataka watu wetu wawe na afya nzuri, tunataka watu wetu wajue nini chanzo cha malaria. Wakitoka hapa waende wakafanya, wanataka wapone. Wenzetu wametoka kutoka huko walikotoka, toka Marekani, wanachukua hela za walipa kodi zao, wanatuletea hili jambo hapa, alafu sisi bado tumekaa tunalalamika, tunalia malaria. Tunakaa hapa ukimwi, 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 ukimwi haujachukua watoto na wakina mama na watu wazima kama malaria. Leo jukwaa linataka kusema address hiyo. Ukikuta mtu amepelekwa Kitete pale anahema, utafikiri kuku ana kideri. Lakini kule kuna wavu wa George Bush kutoka Amerika umeletwa hapa. Watu wako hawachukui wavu ule wakaenda wakajifunika wakati wa kulala, wanakwenda kuweka katika banda la bata au wanakwenda kuweka katika bustani ya nyanya. That one, that is the problem. And this jukwaa linataka kuaddress hiyo. Wakati wa Mwenge, matatizo makubwa tuliyopata hapa Mwenge ulipokuja hapa, kelele kubwa iliyopigwa hapa ni kwamba mmekosa max kwa sababu tumepita barabarani tunakuta wavu ambao tulitegemea tukuta kitandani, mama amewekea watoto wake, amemwekea na mume wake wanalala, wavu ule tumekuta unafanya kazi hizo ulizosema hapa. Wakati unapotaka kupeleka kampeni kama ile pale, usiende pale ukasoma makaratasi kwanza, kama ni Wamasai ni Wasukuma na nini. Wasukuma wanapenda sana nyimbo, imba kwanza nyimbo, hey, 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 wanaimba, hey, hey, wanaimba, watu wanatoka huko, hata anaelima huko anatoka na kuja huko. Jukwaa linazungumzia namna ya kucommunicate na kupeleka ujumbe. Msiende pale kavukavu, mnaimba pale, mnaimba, wanaimba, wazee mashuhuri wanaongea pale, wanazungumza. Hiki ndicho wanachokitafuta wenzetu katika hili jukwaa. Humu ndani hawa jamaa wana address watoto wenye umri wa miaka 5 kwenda chini. Handling yao inakuwaje? Hivi unajua watoto wanakuwaje, wanakuwa wa ajabu ajabu sana, unaona wakati mwingine anafanana na chimpanzee. Ni kwa sababu handling katika kipindi hicho alichokuwa tumboni na hapo. Yeye ameamka kula ananyonyeshwa wanzuki kwanza, anapigwa wanzuki tatu nani. Hakuna mtu anayemwambia wanzuki hii itamzuru mtoto mpaka ubongo wake na nini, wewe twende. Mama anaondoka huko anakwenda kulimishwa shamba. Anamaliza huko anaangushwa. Akitoka huko akienda kwa nesi kule anamwambia hizi zilikuwa ni starehe zako. Alafu anafika mahali ndazaazaa kama sungura. Mama yule anafika mahali mtoto akitoka pale mnamuona mtoto anakuwa kama vile ni wa kumpeleka Mirembe. Kwa nini? Handling.
Tabia hizo tumezikataa. Tukienda hapa kama tuko kwenye basi moja au tuko kwenye boti moja, alafu sisi tunaambiwa kitu hapa, wanakuja wenzetu wa USAID wanatupa maarifa na nini, alafu unaangalia kule mbele ya safari unaona kuna crew ambayo inakwenda completely against what is being said here. What do you do? Ukikaa kwenye boti, principle yake moja, maji yasiingie. Boti kama inazama na unajua kwamba mwenzetu Zalika yeye anatoboa tu, maji yanaendelea ku. Unachofanya ni kupunguza mzigo, unamchukua yeye mwenyewe unamtosa. Bom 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 bom, unamwachia. Kwa sababu nini? Kuna watu wengine wanaitwa washenzi. Mshenzi ni mtu yoyote asiyekuwa mstaarabu. Ndio definition yake. Kama wewe unachukua dawa tu kule, unasomba tu, unapeleka kwenye duka lako, kwenye pharmacy yako kule, utukuite nani? Jina zuri zaidi la kukuita ni lipi? Na wakati tunapoambiwa kitu, tena kitu chenyewe ndio kinakuuzi sana, wakati huo ndio wakati wa kusikiliza sana. Kwa maana yake nini? Lazima watu hapo wapigwe kwanza Piriton vizuri. Tabia yetu baadhi yetu si nzuri sana kule katika mahospitali. Unaweza kaeleza watu kitu hivi, anasema kwa moyo nimesikia kwenye moyo wangu, lakini bado mkuu wa mkoa aeleza haijaingia kwenye mtima. Yaani kwenye moyo kuna kimoyo kingine kidogo kinaitwa mtima. Anasema bado ndio mimi na pharmacy na hospitali yangu na zahanati yangu, wewe unafikiri mke wangu na watoto watakula nini? Anasema bado hajanifika. Leo jukwaa nataka kuambia hivi, watu wenye afya nzuri duniani wote wanakula balanced diet. Sio wewe unakungutika na ugali tu, ugali. Unajua mimi Msukuma ugali. Wewe Mchaga machalari na Mhaya machalari machalari. Mha mhogo. Hachanganyi vyakula kule diet. Jukwaa linataka kuaddress hiyo. Watu wanakula nini? Wanakula vyakula vya namna gani? Watu wanapotoka hapa wanapoenda hospitali ya Kitete pale ukakuta wameugua, ni matokeo, ni function ya namna ambavyo kanuni za afya hazikufuatwa kule walikotoka. Hakuna mgonjwa anakula kiporo. Ukikuta mgonjwa anakunywa kiporo au anakula kiporo, utasikia kengele inagongwa upande mmoja, ngang ngang ngang, ameondoka. Ukishaanza kusikia Mungu anaitwa, ni wakati shida zimeanza. Wanaka mbinguni Baba kuna makao mazuri sana, wanaimba. Na vibaka wazoefu wote wanajua siku hiyo patapita supu, wanajua patapita ubobo na maharage yatapita na maji ya kunywa yatapatikana pale. Na ndio maana vibaka wazoefu wanajua kuimba, hujapata kuona, utafikiri wainjilisti.